Karibu tena wapenzi watazamaji, leo tuna somo lingine kwamba adui anaweza akaingia kwenye maisha yako akakuamulia nini uvae, ule nini, hatima ya maisha yako anataka kuamua. Tunaona ushahidi wa kimaandiko pia, wengi katika maandiko humu adui akajitokeza akitaka kupanga hatima ya watu, apange hatima ya watu, upokee nini, upate nini, ule nini, uvae nini, uishi wapi. Tunaona wengi kwa ushahidi wa maandiko kwamba adui amewahi kuamulia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Huenda anasema na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao adui amewapangia maisha. Huenda huko mahali ulipo sio pale ambapo Mungu alitarajia uwe. Adui ana makusudi ya kudhoofisha maisha yako kila wakati, anapanga hila. Mungu anaposema anajua mawazo anayowazia, mawazo mema ya kuwapa tumaini nyakati zenu za mwisho, lakini adui naye anapanga hila ili mwisho wako uwe mbaya, mwisho wako uwe wa kuharibikiwa. Tunataka kusoma kitabu cha Isaya 36 mstari wa 12, lakini nitasoma hiyo sura kwa kurukaruka. Tasoma, anasema hivi mstari wa 12, Isaya 36 mstari wa 12 anasema, lakini yule amiri akamwambia, je, Bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Hakunituma kwa watu hawa waliokutana, ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi? Nitaruka tena. Nasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, sura ile ya 37 mstari wa kwanza, Isaya ile ile 37, anasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo maneno, akazirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani, wakajivika nguo za magunia waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia, sema hivi, siku hii ni siku ya dhiki, aibu, matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili kumtukana Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyosikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki ya waliobakia. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ni neno kubwa ambalo natamani tujifunze, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi kwamba tunaona shetani anapenda kuingilia maisha ya watu. Hawa ni taifa la Mungu, ni taifa la Israeli, na huyu ni mfalme Hezekia. Pamoja na maisha alikuwa anaendelea nayo ya amani na utulivu pamoja na watu wake katika nchi ya Israeli, tunaona wakati huu anainuka adui, anasema nataka wale mavi yao wanywe na mikojo yao wenyewe. Ni lugha ngumu sana kwa kuielewa, lakini pia ni lugha ambayo inahitaji tafsiri ya kina, kwa sababu ikiwa anatokea adui, watu ambao wanakula chakula cha kawaida ni binadamu ambao unajua kabisa hawezi kula mtu mavi yake akanywa mkojo wake. Lakini ilifika mahali ambapo adui akasema, hawa watu leo nataka niwabadilishie mlo. Tena sio tu kuwabadilishia mlo wale chakula tofauti, wale mavi yao wanywe mikojo. Hiyo ni lugha ambayo unaweza kufikiri ni ya kawaida, lakini si ya kawaida sana, kwa sababu unaona shetani alivyofanikiwa. Kuna watu ambao aliwalisha mavi kweli na wakanywesha mikojo. Wengine kuna wakati hata kipindi cha Israeli Biblia inasema waliwahi kula mpaka mavi ya njiwa kama unga, wakala wakasonga ugali wakala. Sasa kawa na mazoea haya kwamba inafika mahali hata anaweza kaamua msomi kabisa ambaye amesoma ni boss, anaamua kabisa kumpeleka kwenye mazingira ya aibu pamoja na elimu yake. Tumeona tunao kwenye mitaa yetu, mtu amesoma na elimu yake, mwingine ni bosi kabisa kazini, lakini anakunywa mapombe mpaka yale ya kujikojolea, yaani anaishi maisha tofauti na viwango ambavyo watu walitarajia kumwona navyo. Sasa ujue kabisa kwamba adui huyo amemwamulia maisha. Lakini si hao, ushahidi mwingine wa kimaandiko tunasoma kwenye Biblia. Biblia inasema Yesu alipokwenda kwenye nchi ya Wagerasi alikuta kuna baba yuko kule anajikatakata, shetani amemwamulia maamuzi kwamba baada ya kuishi kwenye miji mahali watu wanakaa, yeye akampeleka makaburini. Akawa anakaa kule makaburini, anaishi makaburini, anajikatakata. Lakini tunaona pia baba mwingine anasema alileta mtoto kwa Yesu baada ya wanafunzi kwamba alikuwa amepagana mapepo, mapepo alikuwa anamtupa kwenye moto, mapepo alikuwa anamtesa, anaanguka kifafa.
Hayo ni maamuzi ambayo shetani anaweza kumwamulia mtu. Nakumbuka hata Yesu wakati mwingine akasema, alipoingia hekaluni akakuta kuna mama ambaye mgongo umepinda. Alichokisema Yesu akasema, shetani amemfanya binti wa Ibrahimu kuwa hivi. Kumbe hata mazingira shetani anaweza kukuamulia akakuletea magonjwa ambayo akakutesa muda mrefu. Yesu aliona shetani ambaye amemtumikisha huyu mama miaka 18 akiwa ameinama mgongo, akasema shetani amemfanya hivi miaka hii yote binti wa Ibrahimu. Kwa hiyo unaona shetani ambavyo anaweza akaamua chochote juu ya maisha ya watu. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba watumishi wa Mungu, Mungu ametupa kibali kwamba kila maamuzi ambayo shetani anaweza kapanga juu ya mtu, tuna uwezo wa kuyageuza, tunaweza kupindua meza, tunaweza kuyakataa, tunaweza kuyazuia. Ndivyo ambavyo hata Yesu tunaona maamuzi aliyoyafanya. Yule shetani akamwamulia, Yesu akapita nyuma yake akaja kumfungua yule mtu ambaye shetani alimwamulia akae makaburini, akamtoa, hakuendelea kukaa tena kwenye ile shida. Nataka kusema nawe mtu wa Mungu, nikiamini kabisa kwamba hapo ulipo sasa huenda kuna maamuzi ambayo shetani ameyafanya kwenye maisha yako. Labda ni maisha ya ndoa, uliingia kwa furaha, lakini nafika mahali sasa huelewi kinachoendelea. Nataka nikwambie, huenda ni adui ameamua kuleta madhara makubwa kwenye ndoa yako. Pengine ni wewe ni mtoto wa shule unasoma uko shuleni, unaona kabisa wenzako ulikuwa unafanya vizuri jana, leo ni mtu mwingine. Labda ni maamuzi shetani amekuamulia. Pengine ni biashara. Zamani ulikuwa unafanya biashara nzuri, ilikuwa inakulipa, leo biashara hiyo hatuoni chochote. Ulikuwa na mwanzo mwema, lakini sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo hata mwenyewe ni shuhuda kwamba hivyo vitu haviko sawa. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba yuko Mungu ambaye mtumishi wa Mungu Hezekia, Biblia inasema aliposikia hayo maneno Hezekia ya kula mavi, kunyweshwa mkojo. Ni lugha ngumu sana. Mtu anainuka tu anakuambia leo nataka nikubadilishie chakula, baada ya kula chakula hutakula chakula, utakula mavi yako kwenye sahani leo, na utakunywa mikojo kama juisi. Baada ya juisi utakunywa mkojo, baada ya maziwa mkojo, badala ya chakula labda ugali, wali, pilau, ule mafi. Na mtu amesimama anataka kuona hayo kwenye maisha yako. Wangapi ambao leo wameteseka na hayo? Wangapi ambao watu wakaenda kwa waganga wakawapigia ramli kule kwamba tunataka fulani aharibikiwe, leo apate makopo, fulani asipate kazi, fulani awe hivi, ndoa ya fulani ife. Na kweli yale matamko na maamuzi yamewatesa watu mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hezekia, Biblia inasema habari njema. Hezekia aliposikia maneno yale hakuendelea kulia, hakuendelea kufadhaika, alijua pa kwenda kupeleka mashtaka yake. Biblia inasema Hezekia alipoyasikia akaingia nyumbani mwa Bwana, akapaza sauti, lakini hakutaka vita ile ibaki kuwa ni ya kwake mwenyewe, wala hakutaka kumwachia nabii Isaya, maana ni